Mapya ya VVU kwa asilimia 40. Kwa hiyo tunapozungumzia maambukizi mapya kwa utafiti uliopita, asilimia 40 ni vijana. Tena vijana wenyewe ni umri wa miaka 15 mpaka 24. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo linatakiwa kuongezewa nguvu kubwa, na hivyo kulifanya kundi hili kuondoka kwenye uhatarishi wa maambukizi ya VVU. Kwa muktadha huo, maadhimisho ya mwaka huu yatatoa kipaumbele kwa kiasi cha kutosha kwa vijana kushiriki kikamilifu kwenye majukwaa ya matukio yaliyoandaliwa kwenye maadhimisho hayo nchini kote. Tumefikiri kwa sababu utafiti uliopita ulituonyesha hivyo kwamba vijana ndio wanaingia kwenye maambukizi mapya kwa wingi na asilimia hiyo yote 40 inabebwa na vijana. Kwa hiyo sasa tunapokwenda huko mbele, angalau kwenye maadhimisho ya wiki ya kuelekea tarehe 1 Disemba, hebu tutoe nafasi ya kuwasikiliza vijana kwa karibu zaidi.
Mkakati wa taifa wa usambazaji wa kondom hizo zinasambazwa kwenye jamii, lakini nikiri kwamba kuna tatizo kwamba zikisambazwa, na hili tunalifanyia kazi, zikiweka kwenye makasha yale ambayo tunayaona yako katika sehemu mbalimbali, kwenye baa, kwenye shule, vyuo, kwa kweli huwa zinachukuliwa zote kwa kipindi kile kile. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kupanga usambazaji mwingine ambao kutakuwa na makasha ambayo huwezi kutoa kondom zaidi ya moja. Kwa kipindi kirefu tumekuwa tukiziweka, unakuta mtu anaweza akachukua zote hata kama ni moja. Sasa hivi tunaenda kwenye utaratibu mwingine ambazo kila mtu atakuwa anaruhusiwa labda ambaye anahitaji kuchukua kondom tatu tu. Kwa hiyo itakuwa inawezesha jamii nzima kupata hizo kondom.